Nafasi yako, na hii inaweza kukupa nafasi wewe ya kumshukuru Mwenyezi Mungu vile ambavyo anaendelea kutupigania na kutupa uhai huku tukiendelea kupata mafanikio makubwa kabisa kutoka Tatu Mzuka. Mimi naitwa Zembwela Babu, majina mengi kabisa yakithibitisha kile ambacho nakifanya kwenye jamii yangu, na hapa leo nakugaia fedha kama ilivyokuwepo hada tu. Kama unatumia mtandao ya simu na una simu, maana yake wewe tayari una address na tayari uko kwenye mipango ya hela. Nyota 150 nyota 01 alama reli kwa wale wa Tigo, lakini nyota 150 nyota 00 kwa wareli kwa wale wa Voda, nyota 150 nyota 60 kwa maana 60 alama reli kwa wale wa Airtel. Utaratibu ni ule ule, namba kampuni nakupa mimi 555111. Kumbukumbu namba, unaweka namba zako za bahati, itategemea wewe mwenyewe umechagua namba gani, lakini ziwe tatu. Piga mwingi uweze kupata hela hapa. Nalo hapa jedwali langu ambalo linaenda kukupa pesa wewe leo hii Jumamosi saa 3 usiku. Kila Jumamosi napatikana hapa ITV, wananiita Mzuka Miela Babu. Majina mengi kabisa nikithibitisha hela ninazo hapa. Nina milioni 50. Bahati yako itakufanya wewe uweze kuzipata hapa punde nitakapoenda kulifanya lile lililokuwepo bora kabisa na wewe. Nikupe nafasi tu ya kutambua kwamba kila baada ya dakika 5 na mpunga mwingi sana unatoka hapa kuanzia 200,000 mpaka milioni 6. Hizi zinakuhusu wewe. Tiketi yako bado inaendelea kuwa na thamani kuja kuingia kwenye draw kubwa hii hapa siku kama ya leo Jumamosi 3 usiku. Huyo hapa ni mmoja kati ya washindi ambao wameendelea kupiga hela nyingi sana kutoka Manzese, Eliasi Sabuni. Twende tukamuone na wewe uweze kujishindia pesa kama yeye.
Naitwa Elias Malila Kabega Sabuni. Mchezo wa Tatu Mzuka niliuona kwenye TV. Nilikuwa nimekaa huko nje na uzauza vitunda vyangu, nikacheza. Baada ya kupatia hata namba moja sikupatia, nikakosa zote. Niliporudia nikapatia sijui namba moja. Nilishtuka nilipopigiwa simu nikaambiwa, bana, katika namba 3 chagua moja. Nikasema kwa vile ni Tatu Mzuka, mchezo utachezwa saa 3, basi nipeni namba 3. Ilikuwa ni namba ambayo kwangu ilikuwa ni nzuri, nilishukuru. Ikawa ni siku ambayo nimefanikiwa kupata hiyo milioni 10. Mtu wa kwanza kunishirikisha katika ushindi wangu ni wajukuu zangu. Kipato kilichopatikana hiki naweza nikajikuta tena nimefungua wakala na pembeni upande mmoja ule nikaurekebisha, sasa nikauza matunda yangu upande mmoja na wakala upande mwingine. Kwa hiyo nawashukuru sana Tatu Mzuka, endeleeni kuwahamasisha Watanzania kucheza mchezo huo.
Tatu Mzuka, mtaji kwa buku tu.
Mmeona namna anavyojitamba na vile ambavyo yeye anafurahia kucheza Tatu Mzuka. Ameendelea kuthibitisha wazi kabisa mtaji wake ama pesa yake hii hapa ataongeza kwenye mtaji wake wa biashara, ataongeza kwenye Tigo Pesa, lakini pembeni yake atafungua biashara matunda. Unataka nini zaidi ya kuitumia shilingi 1000 yako ikupe thamani ya shilingi milioni 10?
Tunajua una ndoto ya kumiliki biashara ya kibabe zaidi.
Oh yeah.
Na tunajua umekuwa ukitamani kutimiza ndoto hiyo kwa muda mrefu.
Aha.
Lakini mtaji umekuwa changamoto kubwa. Sasa basi, tumekusikia na tunatekeleza. Tatu Mzuka inakupa thamani ya buku lako kwa kukuletea ushindi wa zaidi ya milioni 200 kwa mwezi mzima. Kila tiketi unayoshiriki inakupa uhakika wa kushinda hadi milioni 50 inayotoka kila Jumamosi saa 3 usiku kwenye Mzuka Jackpot hapa hapa ITV. Zaidi ya hilo ni kwamba bado tunaendelea kumwaga ushindi wa 200,000 hadi milioni 6 kila baada ya dakika 5. Na kama hilo halitoshi, zile milioni 5 za bure kabisa kila siku saa 2 usiku zipo pale pale. Hii yote ni katika kuhakikisha unatimiza ndoto zako mapema kabla hata kufikia nusu mwaka. Tuma shilingi 1000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba weka namba zako tatu za bahati. Tatu Mzuka, tunaupiga mwingi.
Tatu Mzuka.
5, 4, 3, 2, 1.
Huu kweli umebakia pale pale. Namba za bahati ni 3 9 4 5 9 4 5. Haijalishi umezichezaje, lakini namba hizi kama umezichanganya, umecheza 5 4 9, kama umecheza 4 9 5, wewe utakuwa ni mshindi.
Huyu hapa mshindi wangu wa kwanza, anaenda kumpigia simu mwenye tiketi namba JKSACN. Yaani mwisho kama skani vile, kazi skani hela za Tatu Mzuka. JKSACN. Nampigia simu hapa aweze kuingia katika jedwali yangu, achague upande mwekundu ama wa njano, apige miela kutoka Tatu Mzuka.
Halo.
Hapa anaenda kuchukua hela. Hello? Hello?
Halo, habari?
Habari ni nzuri mno sana kwa nguvu zote. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi mwamba?
Naitwa Rashidi Idi kutoka Kigamboni, Dar es Salaam.
Rashidi Idi kutoka Kigamboni, Dar es Salaam. Uko eneo gani saizi?
Nipo hapa eneo la kwa Mwingira, barabara ya kwenda Mji Mwema.
Uko nyumbani, uko barabarani?
Niko nyumbani hapa na mke wangu.
Uko nyumbani na mke wako. Hebu mpe tano kwanza kidogo shemeji, mpe tano shemeji.
Ndio. Huyu hapa si mshemeji, huyu hapa, ongea naye.
Mpe.
Halo.
Shemeji.
Oh.
Mimi naitwa Zembwela kutoka Tatu Mzuka.
Niambie.
Mme wako anachezaga Tatu Mzuka, ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Wakati anacheza ulikuwa unamsimanga unamsifia?
Nilikuwa namsimanga maana anacheza hapo hapati kitu.
Sasa mpe simu usikie habari njema leo. Oyo oyo oyo. Shemeji! Masimango anafikia mwisho. Eh bwana.
Sawa. Naam.
Huyu alikuwa anakusimanga?
Vibaya mno, mpaka saa nyingine pia tunagombana kila siku, unacheza ushindi.
Sasa leo utamthibitishia kweli ni fimbo ya muovu.
Ndio.
Na rangi nyekundu na rangi ya njano.
Ndio.
Unachagua upande wa rangi ipi hapa?
Nyekundu na njano ipi? Ya njano.
Njano basi Yanga ndio. Umechagua njano. Na namba 1, 2, 3.
Ndio. Ndio mimi.
Unachagua namba ngapi?
Wakati moja na tatu. Namba 2.
Namba 2. Napenda nikutangazie kwenye namba 2 hapa.
Ndio. Haya.
Umejishindia pesa taslimu kutoka Tatu Mzuka.
Ndio.
Shilingi milioni 10.
Asante.
Ah, mwambie shemeji asishangilie. Alikuwa anakusimanga, mwambie asishangilie.
Umemsikia?
Nimemsikia.
Kashangilia vya kutosha tu.
Eh bwana, umejishindia shilingi milioni 10 eh?
Shukrani bwana Zembwela.
Sasa asikupigie mtu simu kukuambia kwamba utume pesa ili pesa hizi zikufikie. Kama ambavyo nilivyokupigia simu ndivyo ambavyo nitavyokupigia simu hivi hivi kutoka Tatu Mzuka upate pesa zako, sawa?
Ndio. Haya, sawa.
Hamna noma, pamoja sana.
Shukrani bwana Zembwela.
Eh bwana, poa, mwambie shemeji aache masimango.
Haya, haina shida.
Mshindi wangu wa pili naenda kumtafuta sasa, milioni 10 hii hapa imeruka moja kwa moja kwenda Kigamboni, na huyu bwana yuko nayo Kigamboni pale, alikuwa yuko kwenye kibanda. Mwenye tiketi namba PIDPVU, tiketi namba PIDPVU. Huyu ndio mshindi wangu wa pili, yeye atacheza na upande huu hapa wa nyekundu, na nampigia simu na aende kubutua. Hey, ngangali wa Msegeju. Halo!
Halo,
Habari yako?
nzuri tu, habari za wewe?
Tamu sana. Zembwela hapa kutoka Tatu Mzuka. Unaitwa nani na umepigia simu ukiwa wapi?
Niko Tabata Chama, naitwa Catherine.
Catherine, una wazazi?
Ah, walishafariki wazazi wangu wote.
Jina alokuachia Catherine nani?
Naitwa Catherine Rachel Kalindaga.
Kalindaga Catherine. Nao hapa upande wa rangi nyekundu na namba 1, 2 mpaka 3. Huwa unacheza Tatu Mzuka?
Sana tu.
Katika namba 1, 2 mpaka 3 kwenye upande wa rangi nyekundu unachagua namba gani Catherine?
Tatu.
3. Kathe we. Uko wapi saizi?
Niko Tabata
Tabata ndio sehemu gani? Nyumbani, sokoni, gengeni, stendi?
Saluni.
Saluni eh?
Mm.
Ya kwako?
Ah, nalemba kidogo.
Ah, unalembwa?
Eh, maandalizi ya kesho chachi.
Nakupa hela kulemba hapa, sio saluni tu, mpaka wigi utaliagiza kutoka Ujerumani. Catherine, umejishindia shilingi milioni 5 kutoka Tatu Mzuka.
Wewe simtanii.
Allah.
Wewe usimtanie bwana.
Hasa nkutania Zembwela na utani na hela.
Ana utani.
Utaifanyia nini kwanza hela hii nijulishe?
Hii naenda kuweka kwenye bondi.
Kwenye
Naenda kuongeza kwenye bond fund.
bond fund. Catherine na wewe.
Naenda kuongeza mtaji wangu huko.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Asante sana. Catherine, je, ingetokea Catherine akachagua namba 2, nini ambacho kingetokea? Catherine angepiga milioni 40 hapa. Pasina shaka kama angechagua namba 1 kwenye upande wa nyekundu, angeweza kuitandika hii hapa milioni 20. Hapa Kigamboni wamepiga milioni 10, wangetandika milioni 30 kama wangechagua namba 1, lakini hivyo hivyo kama wangechagua namba 3, wangepiga shilingi milioni 50. Mimi naitwa Zembwela, Tatu Mzuka hii hapa tunaupiga mwingi. Endelea kucheza kadri ambavyo uwezavyo, uweze kujishindia hela hizi hapa. Kila Jumamosi tutakutana hapa hapa ITV saa 3 usiku.
Tatu Mzuka, mtaji kwa buku tu.